Enda wapi? Mbona umepita muda mrefu sijamuona hapa kwenye kasri?
Sasa natakiwa usali sala zako za mwisho. Leo ninakuangamiza kwenye hiko kiti cha kifalme ulichopewa kimakosa. Nisikilize, wewe hustahili kuwa mfalme wa Hemba. Umenyang'anya nafasi ya binti yangu, hivyo sina budi ya kukupeleka kuzimu. Lazima ufe.
Walinzi! Walinzi!
Nakwambia hivi, leo hakuna wazinzi wala wazinifu. Napokuambia kifo ni halali yako, lazima nikuangamize. Ewe Pete, mzuie huyu simba kudhuru watu na wala asiangamize huu ufalme.
Injinia, soma hiyo. Nadhani sasa umeelewa ramani jinsi ilivyokaa. Mtapita njia za mabonde. Safari itakuwa ni ya mchana na usiku. Muhakikishe mnafika kwenye ardhi ya Hemba. Na hapo mumteke malikia wa Hemba na mrudi naye hapa katika kasri ili tuweze kumfanyia tiba maalum ya kumtoa kile kikolomo cha simba. Na hapo tutakuwa na nafasi ya kuiteka pia ile ardhi na kuiongoza ikawa ardhi yetu.
Sawa mganga Panya, lakini askari wa Hemba ni askari wenye nguvu, sio askari dhaifu kama tunavyotaka kuwachukulia. Nasi hatukuwa na maandalizi ya muda mrefu ya kuhamia na kuteka ardhi yao. Unadhani hivi vita vitakuwa rahisi, Bwana Panya? Au ndio swala la kutoana kafara hapa ndo naloliona? Yaani kwamba wengine tugeuzwe chambo, twende huko tukafe, turudi hapa tukiwa majina peke yake. Tulitazame na hili jamani. Vita ni maandalizi, vita ni vita mura.
Wewe mwanajeshi mpumbavu, hebu nisikilize. Kuingia jeshini ni sawa na kuingia kwenye ndoa. Unaingiaje kwenye ndoa na usiku unataka kulala na jinzi? Utakuwa humtendei haki mwenza wako. Lala waziwazi ili umfanye mwenzako apate wakati mwepesi wa kufanya mambo yake. Sasa kama umeingia jeshini na huo ndo taratibu, lazima ufuate jeshi linavyotaka. Kaandae majeshi na sasa mjiandae kuya Hemba. Ni lazima tukachukue kila kitu pale.
Kiukweli hapa tunakubali tu jamani kuepusha lawama, lakini kuishi nako ni kutamu. Hii kazi ya jeshi kazi ya lawama sana. Yaani watu wamelala nyumbani, wewe ndo unaenda kupambana na bunduki. Aisee, najuta kweli kujiunga na jeshi. Lakini bwana Panya, mimi nadhani wewe ndio ungekaa mstari wa mbele, kwa sababu wewe una silaha zile za jadi za siri zaidi ambazo hazionekani kwa macho. Halafu sisi tuma kwa ajili ya kwenda kumalizia malizia wale ambao wamekuwa wabishi kufa.
Hebu acha ujinga wako wewe. Hivi hujui kama kila mtu ana taaluma yake? Mimi nakushika bunduki wapi na wapi hadi useme nikae mbele? Mimi nakaa nyuma kabisa, tena mwisho karibu na mfalme. Vita ndo natokea. Kwani kazi yangu ni kwenda kukitoa kikolomo cha simba kutoka kwa malikia. Unataka kunitafutia kifo? Wewe unaona kufa kunoga.
Bena mwanangu, kiukweli ninajuta kwa kila ambalo nilitaka kulifanya. Hayakuwa maamuzi yangu, ilikuwa ni roho ya tamaa ilikuwa ikinisukuma.
Nilitamani mwanangu awe malikia na nidhuru kila mtu aliyekuwa kwenye kasri.
Mama, sasa unafikiri ilikuwa ni nini faida ya yote hayo? Katika haya maisha mama, kitu muhimu na cha pekee tena chenye thamani ni furaha na upendo. Hivyo vitu vingine vyote wala havina maana, kwa maana ndiyo chanzo cha matatizo. Tazama, kwa sababu tu ya huu ufalme ulifikia hatua mbaya ya kuua watu na kutaka kudhuru watu wasiokuwa na hatia. Unafikiri mimi nitakusamehe vipi Malikia?
Mwanangu, kiukweli mimi nakiri makosa yangu. Ilikuwa ni tamaa tu ya mali. Lakini kuanzia sasa nimeelewa kuwa wewe ni mtu sahihi na unastahili kuwa mfalme wa hii ardhi. Mimi na binti yangu kuanzia leo tutaishi kama watu wakubwa kwenye kasri na kubaki na heshima yetu. Lakini kamwe sintaingilia tena. Na hapa sintaingilia tena jamani, mambo ya kifalme. Nimebadilika, nimekuwa tena mtu. Hili jambo lilikuwa haliwezekani.
Mama, mimi sidhani kama nina mamlaka ya kukusamehe wewe kwa haraka namna hiyo, kwa sababu unajua maafa uliyoyaleta kwenye kasri ni makubwa sana. Ni lazima nikufikishe mbele ya viongozi wa baraza waweze kulijadili suala lako, ili wao ndio wataona kama inafaa kukusamehe ama kuna namna yoyote ya kukupa adhabu itakayokuwa fundisho kwa watu wengine. Lakini mimi sina mamlaka ya kuamua wala kufanya kitu chochote kile.
Ewe mfalme, nikuombe radhi. Naomba usinifikishe kwenye baraza, kwa maana watu wa baraza hawatanisamehe kwa makosa haya. Kulingana na utaratibu uliowekwa, ni lazima watataka kunipa adhabu kali, ikiwezekana hata wayatoe maisha yangu. Na kuomba, kumbuka neno lako wewe ni sheria. Endapo utasema mimi nisamehewe, nitasamehewa moja kwa moja.
Mpumbavu nini? Dunia tamu hii. Hata kama kuna matatizo na maseke na mazonge, lakini kuishi kuna raha yake. Wewe uliyechagua jeshi, umechagua kazi ya kufa na kupona.
Malikia, hivi unafikiri watu ambao wamepoteza wapendwa wao watakuelewa vipi? Watu wamekufa ndugu zao kwa sababu yako. Umeua watu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya tamaa zilizokuwa ndani yako. Mimi nitakapokusamehe wewe na kukutetea, kumbuka nitaonekana ni mfalme anayetetea maovu, na siko tayari kwa jambo hilo. Ninachokiamua mimi kuanzia sasa hivi, kwa ajili ya usalama wako, ni lazima uondoke kwenye ardhi ya Hemba na ukatafute sehemu nyingine ambayo utaenda kuishi na ukaanze maisha yako mapya huko, lakini si wewe kubaki hapa.
Mwanangu, kwa nini umekuwa na maamuzi magumu kiasi hiko? Kumbuka mimi ni mama yako jamani. Hebu fikiria mara mbili. Mimi nitakwenda wapi sasa?
Malikia, ni wewe uliyoipoteza nafasi na hii heshima katika ardhi hii ya Hemba. Kumbuka, mtu yoyote aliyekula kikoromo cha simba kwa mujibu wa historia za kale zinasema miaka yake yote atakuwa na nafsi mbili. Maana yake utakuwa simba pia utakuwa binadamu. Wakati mwingine wowote ule unaweza ukakengeuka na kutaka kudhuru watu. Hivyo hatuwezi kuruhusu kuishi na adui. Wewe tayari ni mtu mbaya katika hii jamii. Ndiyo maana nasema kwa usalama wako inabidi upatoke hapa bila kushurutishwa.